Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tena mzuri wa jua, wakati wa jua kupunga katika jina la Yesu Kristo. Ninaye kuletea somo hili ambalo linasema kila unachopitia kuna kusudi la Mungu. Mungu amegeuza changamoto yako kuwa fursa kwake, kwamba akufundishe na kukuelekeza na kukuonyesha kwamba ni kitu gani unatakiwa kukifanya. Basi tuende mbele za Mungu, tualike uwepo wa Mungu na Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye mwalimu wetu mkuu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai, tuna kila sababu ya kusema asante katika muda huu na majira haya tena. Ni muda mwingine tena wakati wa jua kupunga. Kaseme nasi Bwana, kama ulivyokuwa ukimtembelea Adamu bustanini Bwana, katika mida hii ulikuwa una neno la kumpa, nasi tuko tayari kupokea neno kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa Mungu, neno hili litakwenda na sisi hata kizazi na kizazi, katika uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu ali hai. Baba, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi katika somo letu ambalo linasema kila unachopitia kuna kusudi la Mungu. Kumbuka kila kitu Mungu alikiumba akakiona ni chema. Kwa hiyo na kila kitu Mungu anaweza akakitumia kuwa fursa kwake kukufundisha wewe. Hali unayoipitia haijalishi ni ya namna gani, hebu ona kuna kusudi la Mungu hapo, then utapita salama. Usione kwamba ni adui, hapana. Kumbuka hata kipindi cha Farao, Mungu aliruhusu moyo wa Farao kuwa mgumu ili kuweza kumwonyesha Musa kwamba ni nini kinatakiwa kifanyike huko mbele. Awe na moyo wa uvumilivu. Hawa watu watakapopita jangwani, basi aweze kuwavumilia kama Farao vile alivyokuwa na moyo mgumu. Kwa hiyo pia Mungu naye anapenda moyo mgumu wa kuweza kuvumilia mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walitembea jangwani miaka 40. Sasa haikuwa rahisi. Kwa hiyo wakati Farao mapigo yanatokea pale, Musa tayari alikuwa anawafundisha wana wa Israeli somo la uvumilivu, kwamba hapo mbele ni nini wanachotakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka pia hata walivyopelekwa utumwani Babeli, ilipita miaka mingi sana, lakini Ibrahimu aliambiwa. Kwa hiyo Ibrahimu aliweza kukiandaa kizazi chake kwa namna moja au nyingine kwa njia ya maombi. Baada ya ile miaka tukaona wana wa Israeli wakatoka utumwani, wakatoka Babeli, wakarudi. Sasa ndugu mtazamaji, unanitazama, unanisikiliza, kila unachokipitia, hebu kuanzia leo ona ni fursa ya Mwenyezi Mungu. Mtafute Mungu katika hicho hicho, then utamuona Mungu. Umekaa muda mrefu unatafuta kazi, namkini kuna kazi Mungu anataka akupe, lakini anakufundisha roho ya kuvumilia au anakufundisha discipline. Namkini kuna vitu, kuna madarasa fulani fulani uliyamess. Sasa anakurudisha kwanza kukufundisha ili aweze kukupata, apate kitu kilicho bora, chombo chema. Kumbuka dhahabu inapita kwenye moto ili iwe safi. Sasa hata Waswahili wanasema usione vyaelea ujue vimeundwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa moja kwa moja twende katika ile Ayubu 31 tuone jinsi Ayubu ilivyokuwa. Tumtumie tu mtu mmoja tu, Ayubu. Lakini sasa hao walio wadogo wangu hunifanyia mzaha, ambao baba zao niliwadharau, hata kuwaweka na mbwa wa kundi langu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka Ayubu kabla ya kuanza kupita alikuwa ni tajiri, alikuwa na watu wengi, wafanyakazi wengi. Tukaona maisha yake yalikuwa ni mazuri sana, lakini baada ya Mungu kuanza kumpitisha ili kuweza kumthibitisha Ayubu, Ayubu alipita kama mimi na wewe tunavyopita kwenye mambo fulani fulani. Sasa angalia Ayubu alichokisema, lakini sasa hao walio wadogo wangu hunifanyizia mzaha, ambao baba zao niliwadharau. Pointi ya kwanza, Mungu akitaka kukutolea madharau ndani yako, lazima akuletee watu kukudharau ili madharau yaweze kutoka.
Si chuma kinanoa chuma? Sasa lazima kuletee watu wa kukudharau na walio wadogo ambao baba zao wadogo wangu hunifanyia mzaha, ambao yani hao wadogo wanaomfanyia mzaha baba zao sasa. Hata kuwaweka na mbwa wa kundi lake. Hapa sema mbwa ni kiwango cha kushushwa chini sana. Nakumbuka hata yule mama alimwambia Yesu, hata mbwa huokota makombo katika meza ya bwana wake. Sasa hapa tunamwona Ayubu sema wale wafanyakazi ambao baba zao walikuwa na mbwa, sasa wale wadogo ndio wanamletea dharau sasa Ayubu. Mstari wa pili nasema, naam, uwezo wa mikono yao utanifaa nini? Watu ambao nguvu zao zimekoma, wamekonda kwa uhitaji na njaa, huguguna nchi kavu penye giza la ukiwa na uharibifu. Wewe umezaliwa katika jumba la kifalme, hujui hata giza likoje. Sasa lazima Mungu akupitishe kwenye giza la ukiwa na uharibifu. Hapo ni gerezani. Unaposikia giza la ukiwa na uharibifu, hilo ni gereza. Sasa tunaona Mungu hapa aliruhusu Ayubu akaenda kwenye viwango vya gereza, japo alikuwa yuko huru, lakini alipitia viwango vya gereza. Hung'oa mboga na chumvi kwenye kichaka, na mizizi ya mretemu ni chakula chao. Unashushwa ile standard hata katika kula. Alafu Mungu anakuangalia. Je, utareact? Je, utamwona Mungu hayupo? Sasa somo la uvumilivu hapo linapita. Nitakapokupandisha baadaye, je, utatambua kwamba hawa walioko chini kwamba wanaishi hivi, kwamba wanahitaji pia na wao? Mstari wa 5, hufukuzwa watoke kati ya watu, huwapigia kelele kama kumpigia mwizi. Kunyanyapaliwa, kufukuzwa kutoka katika watu, kutengwa. Unajua kwamba mtu anapokaa peke yake, wengine wanapata mawazo ya kwenda kujinyonga, hawana msaada. Lakini sasa pia Ayubu alipita katika kipindi hicho. Sasa unapopita ndugu yangu, unajua kwamba pia naye Ayubu naye alipita. Hakuna jipya chini ya jua, yote yako katika neno la Mungu. Sasa utalipataje? Lazima uwe unasoma neno la Mungu uweze kujua, kumbe ninachopitia hapa ni Mungu tu ananifundisha na kuna kusudi la Mungu hapa. Aha, hivi kumbe nilikuwa na roho ya kujiinua. Okay, sasa hapa nafundishwa jinsi ya kushushwa. Kumbuka hata Paulo anasema najua kudhiliwa na najua kuinuliwa. Sasa utakapofika viwango hivyo, Mungu atakupa hilo kundi sasa uliongoze. Mungu atakupandisha, atakupa huo utajiri, hutanyanyasa watu. Sasa lakini lazima upitishwe. Lakini kama hujapita, ndo wale tunaowaona kwamba wanatenda vitendo ambavyo ndivyo sivyo. Ni tajiri ananyanyasa watu, anaona kwamba yeye ni haki yake kuwa nacho. Kumbe hajui kwamba meza ikigeuka ana uwezo wa kuwa kama yule asiyekuwa nacho, alafu yule asiyekuwa nacho naye akawa nacho, akampitisha hapo anapompitisha hivyo. Twende mstari wa 24. Je, mtu katika kuanguka kwake hanyoshi mkono na kulilia msaada katika msiba wake? Unaanguka sehemu fulani fulani, kuna saa unanyosha mkono, unataka uhitaji fulani, umeanguka. Mungu anakufundisha utakapoinuka, utakapoinuliwa, kuna wahitaji watahitaji kutoka kwako. Sasa usijifanye kwamba wewe ni Mungu mtu sana, kwamba unavyo kila kitu. No, toa kwa roho ya unyenyekevu, hata mkono wa kushoto usijue. Amina. Sasa hivi ndivyo vipimo vya Mungu na mafunzo na darasa la Mungu.
Amesema atakufundisha na kukuonyesha. Sasa angalia Ayubu hapo alipopita. Mstari wa 25, je, mimi sikulia kwa ajili ya huyo aliyekuwa katika taabu? Ayubu hapa analia, je, mimi sikulia katika huyo kwa ajili ya huyo aliyekuwa katika taabu? Kuna wakati mwingine unapita, lazima uombe kwa ajili ya wengine. Sasa unapoomba kwa ajili ya wengine, basi Mungu anachukua hatua sasa kuanza kufanya ya kwako. Ayubu hapa tunaona, je, mimi sikulia kwa ajili ya huyo aliyekuwa katika taabu? Nafsi yangu je, haikusononeka kwa ajili ya wahitaji? Haleluya. Tukumbuke kwamba tumeumbwa kila mmoja na madhaifu yake, ili tuweze kusaidiana kuweza kuujenga mwili wa Kristo, kwamba huyu amemisi hiki na huyu amemisi hiki. Sasa tunapokutana, tunapovichanganya, basi tunakuwa wakamilifu. Mungu alikuwa na maana kubwa sana kukuacha jinsi ulivyo. Yamkini wewe ulikosa mguu, huyu akapata mkono. Sasa wewe mwenye mkono unapaswa kumsaidia huyu ambaye hana mguu, na huyu ambaye hana jicho, wewe mguu unatakiwa umbebe huyu jicho umpeleke sehemu panapotakiwa. Kwa hiyo hivyo vyote Mungu aliviweka ili roho ya unyenyekevu tuanze kupendana si wenyewe, kunyenyekeana si wenyewe na kusaidiana. Basi Mungu anapokaa katika kiti chake cha enzi anasema yes, hakika kazi yangu nilifanya ni njema machoni pangu. Na sisi tunafurahiana, tunabebeana mizigo. Je, umekuwa wa kwanza kumbebea mwenzako mizigo, wengine mizigo, au umekuwa wa kwanza kuwanyanyapaa na kujiona kwamba wewe ni mkamilifu? Acha hiyo tabia, rudi kwa Bwana. Sononeka kwa ajili ya wengine, lieni nao wanaolia nao, chekeni nao wanaocheka nao. Hapo 26, hapo nilipotazamia mema ndipo yakaja mabaya. Huyo ni Mungu anakufundisha. Katika mema, mabaya yanaweza yakatokea ghafla, just recently yakatokea tu kap. Sasa kama huna maandalizi, ndipo pale unaposikia wengine akapata pressure, akadondoka, kaondoka, mwingine kapata stroke, kapata ulemavu fulani hivi. Lakini unapokuwa uko tayari kwa lolote, hivi vyote, majira yote na nyakati zote zimeumbwa ili zipite, ili mimi niweze kupita, basi utakuwa tayari. Lolote litakalotokea mbele utasema hata hapa sasa, baada ya kutoka hapa nitamuona Bwana. Sasa Ayubu alipita hapo. Ni vipengele vichache tu hapa na kudokolea. Uone Ayubu alipita kuanzia kote kwa Ayubu 1 kule. Tumekuja mpaka 30 hapa. Bado Ayubu anapita. Sijui ni miaka mingapi alipita. Miaka mingi sana Ayubu alipita. Baada ya kuanza vizuri, akaja hapo katikati, vitu vyote vikaondoka, mpaka na watoto na nini, ikafika mpaka mahali mama anamkana. Kufuru Mungu wako ukafe, ukazikwe. Lakini tunaona Ayubu alimjibu, umekuwa mmojawapo wanawake wapumbavu. Je, tupate mema na mabaya tusiyapate? Lakini tunaona Ayubu alipata ujasiri wa kutoa ile sentensi kwa kuwa alimjua sana Mungu. Na akatuambia katika 22:21 ile Ayubu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kumbe unapomjua Mungu katika hali yoyote unayopitia, basi unakuwa na amani. Mfalme wa amani anaendelea kuoperate ndani yako. Ajua saa na majira yakifika nitavuka pa salama. Kwa kuwa yeye peke yake amesema, upitapo katika mwali wa moto hautakuteketeza, na katika maji mengi hayatakugharikisha, kwa kuwa mimi Bwana niko pamoja nawe. Haleluya. Tunaona kina Shadrach, Meshach na kina Abednego walipotupwa katika ile majaribu, Bwana alikuwa pamoja nao. Daniel alipotupwa katika ile tanuru la moto na wenzake, tunaona Bwana alikuwa pamoja nao, alitangulia. Yamkini katika ile jaribu Mungu yuko katika ile jaribu, anasubiri uje ili aweze kukuvusha uende ng'ambo, upate credit, uende viwango vingine vya juu, level ya juu. Sasa unang'ang'ania kuinuliwa, lakini majaribu yataki, mitihani huitaki. Ndugu yangu, Utabaki kuwa hapo. Sasa angalia Ayubu alikopita, na mwisho wa siku tutaenda kumuona Ayubu kwa mwishoni. Anasema, najua makusudi yako hakika hayawezi kuzuilika. Huyo shetani kwa kitambo kidogo tu ameruhusiwa kama alivyoruhusiwa kwa Ayubu, lakini alipewa masharti, usiguse uhai wake. Na tunajua uhai wetu uko mikononi mwa Mungu peke yake. Na tunaona hapa kwa Ayubu mpaka dakika ya mwisho Ayubu, ndio maana akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema yatakapokujilia. Twende Isaya 11. Kuna kitu pale kizuri tutajifunza pale. Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 11, nampenda sana Isaya manake amerelate sana na maandalizi ya Kristo Yesu. Ametabiri vitu vingi sana. Isaya 11 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalo toka katika mizizi yake litazaa matunda. Majira ya chipukizi katika shina la Yese. Sasa hapa Mungu anajifunua. Basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalo toka katika mizizi yake litazaa matunda. Kila unachokipitia lazima mbele kitazaa matunda, aidha mazuri au mabaya. Yatakapozaliwa mazuri, basi tutaona sasa wewe utakwenda katika renki nyingine, na ile mitihani ya chini sasa utaanza kufundishwa tena na Bwana katika daraja hilo ambalo umelipanda. Hilo chipukizi katika shina la Yese ina maana ni tawi linakuwa. By time being unajaribiwa, kuna vitu vinakuwa pale. Haleluya. Sijui kama unanipata. Wakati unajaribiwa, kuna vitu Mungu anaviondoa, and then kuna mbegu Mungu anaipanda. Kama ulikuwa sio mvumilivu, basi katika hilo jaribu Mungu anapanda mbegu ya uvumilivu, litachipukiza katika shina la Yese. Uvumilivu katika Kristo Yesu. Kumbuka kwamba Yesu Kristo alivumilia mauti ya msalaba. Sasa unapopata uvumilivu na ujasiri unaotoka katika Kristo Yesu, hakuna kuweza kupinga. Na ndipo pale Ayubu sasa anadeclare kwamba najua ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Katika hiyo hiyo changamoto unayopitia, muulize Musa, una nini mkononi? Mungu akaitumia ile ile fimbo. Tumia hiyo hiyo fimbo, mimi ni Mungu. Katika jaribu unalolipitia hilo hilo, basi Mungu anasema hapo hapo nitafanya njia, nitafanya na mlango wa kutokea, nitafanya mito ya maji jangwani. Ni jangwa lipi unalolipitia ambalo Mungu asiloliona akatoa maji? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na roho ya Bwana atakuwa juu yake. Haleluya, naipenda sana Biblia. Anasema na roho ya Bwana itakaa juu yake. Mstari wa pili, roho ya hekima na ufahamu. Sasa hapo ameanza kuchambua. Kumbe katika nalolipitia hili, kumbe Mungu alikuwa ananifundisha hili. Once unapojua tu shetani anaondoka. Haleluya. Unapomgundua shetani on the spot pale anajua hapa nishagundulika, basi anaondoka. Kwa kuwa yeye ni baba wa uongo. Kweli inapoingia uongo unajitenga na kweli. Basi unashangaa from nowhere tu umetoka. Ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Sasa anafanyaje kazi ndani yako usipokuwa na Roho Mtakatifu, ambayo ndio huyu sasa ndiyo chemchemu ya maji inayobubujika ndani yako. Ndio maji ya uzima, sio maji ya upako wala sio maji ya nini, sio vitendekazi vingine vyote. Yesu Kristo anajitegemea mwenyewe na Roho Mtakatifu na Mungu Baba only, ndiye huyo huyo anaoperate katika sehemu zote hizo. Sikia sasa, turudi kwanza kwenye Ayubu ile.
Ayubu 30 ule mstari wa 17. Tuone kitu hapo. Roho Mtakatifu ananiambia, wakati wa usiku mifupa yangu huchomeka ndani yangu, na maumivu yanayonitafuna hayapumziki. Unaweza ukasema, Frank, sijui unatuambia nini? Mimi nimelala hapo hospitali, nina maumivu makali sana. Tunapojua kitu chochote kinapogusa mfupa ni maumivu makali sana. Siku haiishi mapema, maumivu yake yalivyo makali. Bwana, hata lini utatazama? Uiokoe nafsi yangu na maharamu yao, na mapenzi na mpenzi wangu na wana simba. Zaburi ya 35:17. Bwana, hata lini utatazama? Uiokoe nafsi yangu na maharamu yao, na mpenzi wangu na wana simba. Wakati wa usiku mifupa yangu huchomeka ndani yangu, na maumivu yanayonitafuna hayapumziki. Ni maumivu ya mwendelezo, ni maumivu yasiyokoma. Sasa angalia katika shina la Yese, ameanzia mbali. Sasa anakuja mbele pale, tunamwona ni Yesu Kristo mwenyewe. Sasa kwa nini ameanzia kwenye shina la Yese? Kwamba panahitaji uvumilivu kama Ayubu alivyovumilia. Somo la uvumilivu ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mungu anawapenda sana wavumilivu. Tunamwona Ayubu anasema, baada ya kuharibika mwili huu basi nitamwona Bwana. Ina maana ilifika kiwango cha mwisho, mifupa ilisagika, majipu yakawa yametoka everywhere. Ayubu akawa kama vile si binadamu tena. Lakini tunaona kwamba kauli yake ya mwisho asema, baada ya kuharibika mwili huu basi nitamwona Kristo. Haleluya. Umepita kupita kufikia kiwango cha Ayubu, lakini hata sasa angalia kilichompa nguvu ya Ayubu, kilichomwezesha Ayubu. Tende Roho wa Bwana, Isaya 11:2, na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza. Unakuwa na nguvu ya uweza wa kuhimili yote, maanake Roho wa Bwana yuko ndani yako, aliyemsababisha Kristo Yesu msalabani pale akavumilia mpaka dakika ya mwisho akasema imekwisha. Sasa yule roho ya uweza anakuwa yuko ndani yako kukuwezesha na kukustahimilisha. Roho ya maarifa na kumcha Bwana katika kujibu. Roho wa maarifa anakupa maarifa ya kuongea na Mungu mwenyewe. Yamkini hata katika kuzungumza, katika unachokipitia, kwa maneno yako usije ukamkosea Mungu. Roho ya maarifa, unakuwa unatoa maneno ya maarifa na hekima juu yake. Neno la maarifa linakufundisha mambo yaliyokwisha kutokea, Mungu aliyafanya katika maisha yako. Unajua, okay, kama aliweza kunitoa sehemu fulani, basi hata hapa atanivusha. Alafu roho ya hekima inakupa mtazamo wa mbele ukoje, unamuona Kristo mbele, sio unaendelea kuliona tatizo. Kwa hiyo zile roho zote saba zinaanza kufanya kazi ndani yako. Inapotokea shida, basi kuna ile roho ya uvumilivu inakuweko ndani yako, inakuvusha kama ilivyomsaidia Ayubu. Usifikiri ilikuwa rahisi tu Ayubu kusema baada ya kuharibika mwili huu basi nitamuona Bwana. Haikuwa rahisi. Lakini sasa, hata sasa leo Bwana yuko tayari kukusaidia katika hicho unachokipitia. Issue sio kwamba kukimbia jaribu, ni kulifesi jaribu na kulimaliza. Haleluya. Kama Yesu Kristo ambaye ni baba yetu na mwanzilishi angelikimbia ile jaribu, maana ilifika mahali akasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini Roho wa Bwana akaingia ndani akamwambia no, no, no. Usi escape hii issue. It's a big deal. Angalia mbele. Alipotazama mbele akaona ushindi mkubwa, basi akasema walakini si kama nipendavyo mimi, bali Bwana mapenzi yako na yatimizwe.
Ni roho wa hekima aliingia ndani ya Kristo Yesu, akamwalati, akamwonyesha sasa hapa kuna big deal hapo. Baada ya kitambo kidogo tu utukufu utakuwa mkuu juu yako, na taifa hili lote na dunia nzima itaokolewa kupitia yeye. Basi Yesu Kristo alivyoona ikabidi basi arudi. Roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Haleluya. Wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiayo katika masikio yake, bali kwa haki atahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake. Mamlaka sasa, alipoona mamlaka itakuwa juu yake sasa ni kubwa kuliko nyingine, basi akasema mapenzi yako Baba na yatimizwe katika maisha yako. Ningefurahi leo hii nawe useme katika hili nalolipitia, Baba naomba mapenzi yako yatimizwe katika hili nalolipitia. Mkabidhi Bwana njia zako, naye atayanyosha mapito yako, na utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Haleluya. Sasa twende Ayubu ile 42, tumalizie hapo. Tumalizie hapo na muda mchache sana kumalizia. Ayubu 42 ile 2. Akasema hivi, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, hata kunitoa katika ile jaribu Mungu anaweza kunitoa, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa, lazima upite hapo katikati wa moto ili kuvuka ng'ambo salama. Kwanza Mungu awe ameshakuthibitisha, amekuappreciate, atakapokupa kazi atajua hutakwenda kinyume. Haleluya. Na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani afurahiaye afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusii, nami nitanena, nitakuuliza neno nawe niambie. Twende ule mstari wa 10. Tumalizie na mstari wa 10 pale. Anasema hivi, kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Swala la maombi. Mtu amekuwa ni mwiba kwako, sasa unaambia muombee adui yako, muombee. Ilikuwa ngumu sana kwa Ayubu, walimtenda unyama wa hali ya juu, kwanza rafiki zake wa karibu sana. Lakini sasa Ayubu alipokubali, basi ndipo Bwana akageuza uteka wa adui zake wote. Na tunaona kwamba ikafika mahali sasa wale adui wake wote wakaja kwa Ayubu kupiga magoti, na kile walichokuwa wakipitia ilibidi waelekezwe waje kwa Ayubu. Lakini baada ya moyo wa Ayubu kurudi na kumfanyia Bwana na kumlingana Bwana, ndipo pale Ayubu Bwana akarejesha vyote na akampandisha Ayubu viwango. Hali kadhalika Yesu Kristo pale aliposema imekwisha, alipomkabidhi yeye awezaye kumuokoa, basi tukaona ulimwengu ukawa umepata wokovu. Na shetani akishtuka ghafla bin vu, tayari alikwisha kupigwa bao, kwamba ile ilikuwa ni deal. Yesu alishtukia mapema, akakubali, akamaliza. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, mimi nikuongoze sala ya toba tu. Katika unalolipitia, yamkini kuna maneno uliyasema, maneno ambayo yanamfanya Mungu asononeke, kwa kuwa hukuweza kutazama mbele kwamba kuna deal kubwa, kuna kampuni kubwa anataka akupe aipitishe katika mikono yako, kuna jamii kubwa ambayo inatakiwa iokoke kwa kupitia mikono yako, kuna vitu vingi vikubwa ambavyo Mungu anataka vipitishe kwako, lakini lazima akupitishe, akuchonge, unyoke, umlingane Bwana. Ukanungunika. Yamkini umenungunika, wacha nikuongoze sala ya toba. Mungu akupe nguvu, akutie nguvu, roho za Bwana zote saba zingine ndani yako zikuvushe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba neema na rehema tena kwa watu hawa wanaopitia katika mazito. Neema yako isipunguke juu yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante katika uwezo wako na nguvu zako na mamlaka yako Bwana, na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Neema nyingine iko tena Bwana. Umesema mwenye haki yangu ataanguka mara saba, lakini atainuka tena Bwana. Yamkini huyu mtu ameanguka mara moja mara mbili Bwana, kuna nafasi nyingine tena Bwana. Neema zako na rehema zako ni mpya kila itwapo leo. Ni Mungu wetu wa neema. Asante Baba kwa kuwarehemu watu hawa na wakabidhi mikononi mwako Bwana, waweze kuvuka hapo salama na uweze kujipatia watu watakao kwenda katika taifa hili wakikulingana wewe Bwana, wakikutumikia wewe Bwana. Haijalishi.
Uko katika renki gani, katika nafasi gani, katika serikali ipi na katika nyanja ipi, Mungu yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Nikutie moyo, unyanyuke tena, endelea kumtafuta Kristo, endelea kuchumilia. Pata mfano mzuri kutoka kwa Ayubu katika jina la Yesu Kristo. Baba, naita nguvu yako na neema yako na roho yako uweza ikawe juu yake, ikaweze kumuinua tena katika jina la Yesu Kristo na kumstahimisha tena na kumrejesha katika eneo la mafunzo katika jina la Yesu Kristo. Mwanajeshi ili aweze kuwa bora lazima apite katika mafunzo yote na hatimaye akapate cheo katika jina la Yesu Kristo. Kadhalika kadhalika, na wewe ni Mungu, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. Tunaliweka taifa lako, ni jeshi lako takatifu katika jina la Yesu Kristo, likaweze kufika katika renki ya juu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa ni mfalme wa wafalme, nasi tunamiliki na kutawala pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu aliye, tunaomba na kushukuru Bwana Yesu, na kukabidhi mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kushukuru, amen. Asante ndugu mtazamaji, ubarikiwe na Bwana. Amen.